Tunaposema sisi nahnu lahu muslimun, kuwa ni Waislamu, tujue tuna itikadi, na itikadi hiyo inaitwa nini? Uislamu, kama alivyoambiwa Nabii Ibrahim alayhi salam, idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Akasema alipoambiwa slimu, bwana alikuwa si Muislamu Nabii Ibrahim ni mtume, lakini jisalimishe kwa Mola wako. Akasema nimejisalimisha kwa yule mlezi wa walimwengu wote. Wawasa bia Ibrahimu wa Yaqub, na Ibrahimu akahusia na Yaqubu watoto wao, bani ya bania, enyi watoto wangu, inna Allaha astafa lakum dina, hakika Mwenyezi Mungu amekuchagulieni mfumo wa maisha. Tunapozungumza dini ni nini? Mfumo wa maisha wa kuishi kuanzia asubuhi mpaka unalala. Inna Allaha astafa lakum dina fala tamutunna illa wa antum muslimun, msije mkafa, msije mkafa isipokuwa mpe nani? Fala tamutunna illa wa antum muslimun. Idh qala lahu rabbu am kuntum shuhadaa idh hadara Yaqub al-maut. Mwenyezi Mungu anauliza tena, hivyo nyinyi mlikuwa mashahidi wakati huo anaulizwa Makuraishi, Wayahudi. Idh hadara Yaqub al-maut, pale alipofika mauti. Idh qala libanihi, aliposema kuambia nani? Watoto wake, ma ta'buduna min ba'di, mtatumikia nini baada ya kufa kwangu? Tusikilizeni vizuri wasia. Wasia unashinda sheria. Mtatumikia, ukiambiwa ibada ni kutumika. Sasa mtumishi wa utajua mwenye mtumishi, unatumikia kiwiliwili chako, moyo wako, unatumikia chama, unatumikia timu ya mpira, unatumikia chochote utachokitumikia, mke, mtoto, kinyume mali, kinyume cha nani? Cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilaha, utaabudu huyu ilaha, maana yake ni mtawala, mtumikiwa. Ilahaka wa ilaha Ibrahim, na yule mtawala wa Ibrahim, wa Ismaila wa Isaka, wa nahnu lahu muslimun, na sisi sote tumejisalimisha kwake. Huyo ndo tutomtumikia, ndo mtawala wetu, ndo mmiliki wetu. Tilka ummatun qad khalat, huo umma ushapita, laha ma kasabat wa lakum ma kasabat. Wao wana yao waliochuma washafika makaburini. Kuna nyumba huko haitengenezwi na mtu, hiyo mwenyewe utalifanya miongoni mwa shimo la motoni au bustani ya peponi. Kaburi hilo halina shepu, hilo liko mwituni huko. Sasa hivi ukifa, mkeo kishakutilia sumini udi kila kitu, ikitoka roho tu basi anaanza kulia, anapiga kelele, hakuwataki tena, anakuogopa. Unatolewa kitanda cha sumini, unapelekwa kitanda chako cha kamba kule bandani, unalazwa peke yako kule, unatiwa maji, unakaa umefunikwa nguo lako chafu, kanga umefunikwa chini na juu. Baada wanaitwa watu, watu wakishaitwa wanakwenda wapi? Wanakusanyana, unapelekwa kwenye mishelisheli huko ambapo uhai wako hukubali kuwekwa pale juu, na watu wangelani, hawa watoto hawana adabu, wanampeleka mtoto hawana radhi hawa, wanampeleka mzee wao wapi? Kwenye mishelisheli.
Inna lillahi.
Lakini kwa kuwa ni jambo la haki, Waswahili wanasema kweli ikidhihiri uongo ufanya nini? Kujitenga. Haya maisha ya uongo yote ukaa upande, mapenzi ya uongo yote ukaa upande. Kwa hivyo ukishafikishwa kule, watu wanachimba shimo. Akizungumza imamu, kila mmoja anaomba riziki, Mungu hafi mtu nipate riziki. Wa yule mwenye dawa anasema haumwi mtu nipate riziki. Mwenye danguru hawajui wazinifu na mimi nipate riziki. Ndio tukaambiwa dunia uwanja wa nini? Fujo. Kila mtu ana nini? Ana fujo zake, ima shakira wa ima. Kwa hiyo ukishafika kule, watu wanakuchimbia, wanakuweka. Tunaona hakuna sojua. Pigwa ubao, unapigwa sanda ubao wako na makuti na dongo, kila mmoja alitia. Nani alosubutu kusema huyu nampenda mke wangu, huyu nampenda mama yangu, akasema tukiwe pamoja? Dunia hii imesikia hiyo? Kwa nini? Ile ni haki. Lakini umoja ile hamsikii kwamba bora tufungwe pamoja. Wangapi washakwenda? Hamsikii hili? Eh? Kwa sababu ni batili. Saa yote utatoa rushwa, miaka itamaliza 10, mashehe kwa miaka 10 wametoka wako nje, si wako nje? Na wale wafunga wengine wamekwenda kwenye jela ya haki. Wako wapi? Mmeona? Mmeona?
Sasa kuna hii haki. Tunaposema Mwenyezi Mungu ni wa haki, mambo yake yote ni ya kweli. Na ndio maana tunasema Allahu Akbar. Kwa hivyo nini Ibrahim aliwahusia watoto wao? Nini Yakubu aliwahusia watoto wake? Fala tamutuna ila wa antum muslimun. Kwa hivyo msife isipokuwa mfe katika mfumo wa Kiislamu. Na ndio maana dukhulu fi silmi kafa wala tattabi'u khutuwati shaytan. Ufateni, ingieni chombo hicho. Uislamu ni chombo maalum. Nafikiri hakiko mbali. Ni kitabu cha Mwenyezi Mungu kile pale. Tunaishi maisha gani? Tumesema hatuna dini, tunaishi maisha gani? Tunacho kile. Watu wa peponi ni watu wa aina gani? Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lil Imam kaomba sana kwa Mungu atujalie mwongozo wa Qur'ani, kila kitu Qur'ani. Au sivyo? Lakini sasa hichi tumekiweka pale, tunaongozwa na sheria gani? Ni mfumo, tunaishi mfumo gani? Mpaka leo unafika pahala usema mwanangu naogopa kumpiga, serikali itanifunga mimi. Kisha unasema mimi Muislamu. Itikadi ya Uislamu ni kitu gani? Raditu billahi rabba, nazungumza nimeridhika kuwa Mola wangu ni nani? Ndio mlezi. Wa bilislami dina, Uislamu ndio mfumo wangu. Wa bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rasulan wa nabiyya, yeye ndio mjumbe kuniletea ujumbe wangu. Mtoto wangu nimlee vipi? Sio mtu mwingine. Sisi tumeelewana? Sio Umoja wa Mataifa, sio umoja wa nani? Wewe ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa wa bil walidaini ihsana. Mungu kahukumu hivyo, usimtumikie yote ulimwengu. Hakuna aloshiriki kuumba hata shikio unyuzi, yupo? Yupo. Kwa hivyo anakuambia usije ukamtumikia hata matamanio yako, raaita man ittakhadha ilahahu hawahu, kwamba Mungu asema usizini ukafanya, nampenda mwanamke yule ukazini, moyo wako usiofanya Mungu wa pili. Kwa hivyo ina maana kwamba Mwenyezi Mungu asema bil walidaini ihsana, na wazazi wetu wawili tuwafanyie nini? Kwa nini Mungu kavua huku tutumike huku tufanye ihsani? Na wakikushurutisha kwa lolote kufanya jambo ambalo huna elimu nalo, usiwatii wazee hao wawili, kaa nao kwa wema. Kwa utumwa ni wa Mungu, na ndio ahadi tunayoitoa katika swala. Kila mmoja kafunga ahadi. Unaheshimu mkataba wa kazini wako, unapata kile kidanganya akili, hata hakikutoshelezi kwa mahitaji yako. Utatumika miaka 40, ukishamaliza kazi pia saa nyingine hupewi hicho hicho unaingia. Lakini unaweka ahadi kwamba iyyaka na'budu, kwamba wewe ndo ninakutumikia, hakuna mwingine. Wa iyyaka nasta'in, na wewe ndo ninakutegemea. Hii ahadi nzito ndo ile la ilaha la maabudu bilhaqi ila Allahu. Kwa hivyo unapoweka ahadi hii, ujue unaweka ahadi gani. Unaheshimu. Mimi askari naheshimu mkataba wa polisi. Hata mama yangu ningeamua nikamkamata nitafanya nini? Kwa nini? Ndio Uislamu. Una ahadi na Mwenyezi Mungu kwamba usimtumikie yoyote, hakuna aloshiriki katika maumbile yake hata mmoja, ni mwenyewe tu peke yake. Na angasema nionyesheni walioumba wao wengine mnawatumikia kinyume cha Mwenyezi. Hakuna. Ndio siku ya Kiyama watu watakuja juta. Zimesoma aya nyingi hapa, ya laitani qaddamtu li hayati fa yawmaidhin la yu'adhibu adhabahu ahad wa la yuthiqu wathaqahu ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna, nafsi iliyotulia, irji ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli. Wepi waje wa Mungu? Watu wa Sodini. Wepi waje wa Mungu? Umoja wa Mataifa. Wepi waje watu wenye pesa? Wepi watu wa Arsenal na Manchester? Watu wepi wa Sodini? Watu wa ibada wa Mwenyezi Mungu. Wale viganzo tunawadharau.